E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa baada ya Zuchu kuwa amesema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wamepigana chini kwa mara nyingine tena. Naona hapa watu ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza na kila mmoja kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho amekiandika huyu mdada Zuchu. Tukianza na Baba Levo kwenye ujumbe ambao kaweza kuandika Zuchu kwamba baada ya kudeti na Diamond Platnumz ndani ya miaka 3, mimi na Diamond Platnumz tumeamua positively kabisa hili penzi kulihairisha. Anasema haya ni makubaliano ya pande zote mbili na tuna upcoming project ambayo inakuja, so tafadhalini sana pale ambapo itatoka msishangae mkadhani labda ni kiki na vitu kama hivyo. Namtakia Simba heri na baraka na anawaomba mashabiki zangu muendelee kunipa support isiokuwa na kikomo, na kwa sasa na focus zaidi kwenye kupona majeraha ya moyo wangu na kuangalia zaidi kwenye career yangu. You are sincerely Zuchu. Sasa Baba Levo akaja akasema kwamba hapa akacomment kwa Wasafi TV na Wasafi FM baada ya kuwa wameposti hii taarifa kwamba bwana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameachana. Baba Levo amekuja na kusema kwamba nimehesabu tangu mwaka huu umeanza, wazazi wangu wameshaachana mara 17. So Baba Levo anasema kwamba amehesabu, amekaa chini, amepiga hesabu ya kina kabisa. Anasema toka mwaka huu umeanza, Diamond na Zuchu wameachana mara 17, ambao ni wazazi wake Baba Levo, kwa sababu Baba Levo anasema yeye ni ndo mtoto wa kwanza wa Diamond na Zuchu. Yeye akaja akasema kweli kabisa hujaongopa. Yeye akaja akasema sahihi kabisa kaka, kwa sababu kwamba Mabeto is hunting, kwa sababu kwamba kwa hiyo wale wanakuzaa. Yeye akaja akasema kwamba una wazazi kumbe we hapo, kwa sababu kwamba wazazi wako vigeugeu, kwa sababu kwamba halafu mapenzi ya hivi bwana ndo huwa hawaachani, kwa sababu kwamba wazazi wako wana muhaho, kwa sababu kwamba Levo baba anasema kwamba fundi majumba, kwa sababu kwamba mtoto unajisikiaje wewe, kwa sababu kwamba angalau wewe ndo unaujua ukweli, kwa sababu kwamba wewe ni mkweli Baba Levo. Ukiona hivyo hapo huna wazazi aisee. Maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Kwa sababu kwamba hebu washauri nani mkorofi kwani? Kwa sababu kwamba nyie na nyie watoto mpo kimya. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe ni mtoto wa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba tatizo huyu bimdashi wako kila siku anajitangaza yeye kuwa mpenzi wa mshua wako, kwamba tatizo huyu bimdashi wako kila siku anajitangaza yeye kuwa mpenzi wa bimdashi, mpenzi wa mshua wako, mara wameachana. Anasema dingi yako kamyuti tu, sio shida zake kabisa. So huyu hapa anasema kwamba tatizo Zuchu yeye ndo kila siku anatangaza yeye ndo mpenzi, mara anatangaza wameachana, yani yeye kila kitu ni yeye, Diamond kamyuti tu. Kwa sababu kwamba naona hii ni hiyo kazi waliofanya pamoja ndio inatakiwa kusukumwa. Huyu akaja akasema kwamba matokeo yake baada ya wazazi kuachana unayajua. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wanatuona kama makalio yao, kwa sababu kwamba wanatuona kama amerudia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Chibu kuna goma jipya mnataka kutoa bro. Anasema tukae chemba, kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo hawa wazazi wako, kwa sababu kwamba fara kweli wewe. Huyu akaja akasema kwamba kabisa kabisa. Akasema kwamba yani wazazi waoane, kwamba waoane watulie. Akasema kwamba I see you have enough time to count. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huu ujumbe una makosa mengi sana ya kiuandishi na kiisimu. Hapa kwenye dating palikuwa pawe na koma.
Pia ilitakiwa iwe I and Nasibu have. Anasema we pia haina maana. Anasema kama kuongezea kwenye neno project inatakiwa iwe full stop na kwenye neno so pawe na koma. Na kwa nini full stop za mwisho uziweke kati na kati, kwamba uziweke kati na kati, na kwa nini uanze na neno asking bila subject? Anasema sawa, tumeelewa ujumbe, ila kwa nini muachane? Karibu kwenye huduma ya language editing na prof reading. Unaona bwana huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje sasa, hilo ni penzi au ni mvurugu, ni mvurugu wa moto? Maana kila mara kuna shida. Anasema kuna shida sana katika maisha yao. Akaja akasema pia kwamba waunganishe usichoke Baba Levo. Kwa sababu kwamba Baba Levo ambia wazazi wako wasubiri ya Mwakijambile na chotara wa kuchovya yapite kwanza. Anasema kwamba wanatuchanganya watu wenyewe tushachanganyikiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua we jamaa ise mwehu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kabisa Baba Levo, mtoto huna adabu wewe. Huyu akaja akasema kwamba pole sana ise Baba Levo. Kwa sababu kwamba ila fundi majumba. Kwa sababu kwamba hivi Baba Levo huwa una shida gani lakini? Huyu akaja akasema kwamba wachu kama wachu. Kwa sababu kwamba kaka kwa kaka kwani mbona unahesabu hivyo? Mimi nahisi naenda kuwa yatima mara 20. Yakasema kwamba si waombe warudiane tu, maana mtoto wao utakosa upendo kutoka pande zote mbili. Shauri yako. Maandishi hayo sio mageni hapa jijini Instagram.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.